Naam, mtazamaji, bila shaka bwana, huyu bwana sio mgeni kwako. Umekuwa ukimuona sana katika maudhui tofauti tofauti kwenye ukurasa wangu na pia kwenye hii channel ya Fella TV. Tumekutana tena, huyu ni mwanafamilia na tunapiga story na ana mambo mengi pia ya kuendelea kuhabarisha. Nikwambie tu ninaitwa Hamisi Kitenge au Kitenge Comedian na hapa ni Fella TV, pia kupitia ukurasa wangu wa Kitenge Comedian. Nipo na kaka yangu bwana, atajitambulisha yeye ni nani japokuwa umekuwa ukimuona bwana. Shwari kaka?
Nashukuru sana bro. Mambo.
Kwa wasio kufahamu labda kwa mara ya kwanza, watambulishe jina ni nani hasa na unafanya nini?
Kwa majina naitwa Rashid almaarufu Rich Gang. Mimi ni mpishi na nimebobea kwenye upande wa vyakula vya kiasili vya kinyumbani vya kipwani ya pilau, mabiriani, mahamri, chapati, sambusa na kadhalika, yani chochote wewe leta tutafanya. Kebabu, kachori, wabongo wanasema kachori, zote yani zinapatikana.
Yeah. Wewe ni mmoja wa watu ambao wamejijengea umaarufu mkubwa katika nchi hii ya Ujerumani, sana sana mji huu wa Cologne, kwa kupika chakula ambacho ni kizuri sana katika masherehe na event tofauti tofauti. Imewezaje kuwa rahisi sana kufanya hiki?
No, sio, haikuwa rahisi sana kwa sababu kwa miaka mitatu ya nyuma ilikuwa sio hivi kama saizi kazi zinavyo flow.
Yeah.
Naweza sema ni Mwenyezi Mungu na kwa kujiamini na kupresent vitu vyakula bora. Ya ndo maana nashukuru. So kipindi kama hichi cha summer unakuwa mtu unakuwa busy sana, kazi zinakuwa zinashikana shikana mpaka zingine unazitoa nje, unasema bana mimi sitaweza. Kama leo unaona nimesema leo sitaki kufanya kitu, nataka nipumzike, lakini shughuli bado inaendelea mle ndani.
Yeah.
Kwa sababu weekend ijayo tena nitarudi Cologne, nitakuwa tena na shughuli kama ile tuliofanya wiki iliyopita. Weekend ijayo tena nitakuwa na nyingine pale Solingen. Mungu akipenda, baada ya hapo nitakuwa tena Stuttgart, nitapumzika kama wiki mbili. Alafu baada hapo tena nitarudi tena, nitarejea tena Stuttgart ambapo ndio kazi ya kwanza baada ya kupumzika. So kazi zinakuwa zimeshikana shikana na nini, na nzuri sitaki kuchukua kama weekend moja hivi niambiwe nifanye kazi Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kwa sababu upishi ni kitu sio kama kusimama na kusema na kunywa maji, ni shughuli nataka ujitolee na kila kitu kiende sawa, kwa sababu watu wamesubiri kama watu 100 wanasubiri chakula, alafu labda umekuja umetoa kitu ambacho sio walikuwa wanakitarajia, washambo, Rashid yuko nani? Rashid leo ndo tuko naye. So inabidi unajibalance pia upate na muda wa kupumzika, sababu kama naweza pika watu kwenye 150 hapo, imagine umeanza kufanya labda shopping, so ina maana unachukua labda siku tatu. Alhamisi ufanye shopping, Ijumaa kama ni nyama za kuchoma uanze kuzimarinate zile, kama ni mahamri utengeze Ijumaa usiku. Kuna vitu vingi vinakuwa vinatayarishwa mapema, nyama kama ya pilau ichemshwe hata Ijumaa, Jumamosi ukija ikifika asubuhi kama saa 4 ukaanza kupika, basi ikifika saa 7 saa 8 chakula kiko tayari, kwa sababu muda mwingi huku wanapenda kula chakula kuanzia saa 11 saa 1 usiku.
Yeah.
So hata ukimaliza kupika saa 7 saa 8 chakula bado kinakuwa kina ule moto moto wake bado.
Moja ya event ambazo niliwahi kuhudhuria nilikuona unapika pale chakula ni kizuri sana cha Kiafrika, lakini wateja wako wengi wakubwa walikuwa ni wazungu. Yaani mbali na Waafrika kuwa wananunua vyakula vyako na wanakula na vipenda, lakini wazungu wamependa sana vyakula vyako. Umewezaje kuwaaminisha wazungu na kuwafanya wakapenda chakula chako?
Ya, sisemi, naweza sema waanzilishi wale kuja Ujerumani mbele yetu walianza kupika wakatambulisha vyakula vyetu, lakini kuna muda mtu unafanya hii shughuli afu unachoka, sababu sio kila muda utakuwa unaweza. Kuna commitment, kuna watu walipata watoto wakachoka na hii shughuli. Hii nataka kama vile mimi ninavyosema, kama saa hizi mimi nishakuwa niko peke yangu, watoto washakuwa wakubwa, so inakuwa hainipatii wakati mgumu sana, kwa sababu kuna weekend huku Ujerumani muda mwingi watoto lazima wapewe muda wao, umeona. So kwa mimi nashukuru Mungu, vijana ni wakubwa na vijana wana maisha yao, na kueleza kusala kwamba imekuwaje tukawaaminisha kwamba kile chakula ni kitamu ni kwa sababu ya, nafikiri ni wazi kwamba ile ladha ya chakula chetu, zile spices ya vile viungo vya kupikia, vile ndo siri ya chakula cha Kiafrika. Mzungu ukimwekea viungo vya Kiafrika ushamvuruga akili. Yes, kwa sababu wao chakula chao wanakuwekea tu paprika, chumvi, black pepper, wamemaliza. Lakini sasa waweza kuta mimi nakutengezea Samosa mfano, nimekutia giligilani, nimekuwekea kitunguu thomu, nimekuwekea kitunguu, nimekuwekea tangawizi mbichi, nimekutilia dawa ya pilau, nimetia limau, nimetia chumvi.
Yeah.
So jiulize hapo unakosaje kupenda kitu kama hicho? Kwa yale madikodiko umetia mle ndani, mtu lazima atafurahi anapokionja ya.
Yeah, kabisa. Plani imekaaje sasa ndo tumeingia katika kipindi cha summer hiki?
Sama namshukuru Mungu, kila weekendi kuko busy, sababu this summer tuombe Mungu iwe ndefu kwa sababu last summer ilikuwa very short, ya. Lakini kama ninavyosema mara ya kwanza, weekend hii nimeamua nipumzike leo, kesho pia nitapumzika. Nimealikwa mahali kuna shughuli. Napenda pia sometimes pia mimi nihudhurie shughuli za watu wengine nikaonja vyakula vyao, umeona?
Yeah.
Kwa sababu unapata muda mwingi mgumu, wakati mgumu chakula changu mwenyewe kila muda.
Yeah.
Sawa, najua ni kizuri, lakini nishazoea ile umekaa jikoni umepika mwenyewe, yale maarufu yashakukolea.
Yeah.
So kwanza weekend ijao ni bumper to bumper, yani hakuna kupumzika. Mungu akipenda mwisho wa mwezi tena tutapumzika kwa wiki moja, wiki mbili, alafu tukirejea tena ni shughuli shughuli Stuttgart wapi, kila town, yani kuzunguka Koloni kuna kama kazi nne before summer ishe, Mungu akipenda.
Ndio.
Kuna tarehe 11 Julai hapa tutakuwa na Pambazuka Festival.
Yeah.
So kazi ziko nyingi, namshukuru Mungu ya what I produce, na watu wananiamini kwa sababu wanajua ninachokifanya si kitu kidogo, ya, kwa sababu upishi wataka kujitolea.
Yeah.
Ya, kila mtu anaweza kupika, ya, lakini kupika chakula kitamu yataka kujitolea ndugu yangu, ya.
Yeah. Sasa kwa tunaangaliwa na watu wengi ambao wapo hapa Europe pia, Ujerumani na nchi za karibu. Sijui watakupataje wakitaka huduma yako, waelekeze sasa.
Mimi vile vile katika majina yangu ya social media unaweza nipata kwa jina la Rich Gang kwenye TikTok, Rich Gang 001. Ukienda kwenye Instagram utanipata kwa jina la Rashid Banks 001. So Facebook same same Rashid Banks 001. Hizo ndo platform zangu ambazo nazitumia na nashukuru Mungu haziniangushi. Kazi nyingi ninazozipata zinakuja through TikTok, Instagram, TikTok, Instagram. Labda ndugu yangu kama Maulidi hivi asema, bana kuna rafiki yangu ana birthday bana, ameniambia yutaka chakula cha Kiafrika kwa sababu yona mimi na post sana kuhusu mambo ya Kiafrika. So pale pale na mimi napenyeza katikati, nasimama na ndugu yangu tunafanya jambo. Yeah.
Bwana, asante sana. Na bwana huyu hapa ni nyumbani. Kwa hiyo mtaendelea kumuona sana. Basi ndivyo mimi ni kupe tu shukrani zangu, nashukuru sana.
Hata mimi nashukuru sana ndugu yangu, na napenda unavonitia moyo kila siku, unaponiona yani hutaki kuniachilia. Kila unapokutana mimi bana, wanaambia bana, tufanye jambo bro, tufanye jambo, tufanye jambo.
Wewe si familia.
Namshukuru sana. Yani umenifanya mpaka nilikuwa naogopa kamera sana, lakini siku hizi najirekodi mwenyewe kwa sababu ulinipatia nguvu sana ya, nashukuru.
Kwa sababu unafanya kazi nzuri na watu pia wanapenda.
Asante sana, asante bro, nashukuru.
Nilisoma comment moja ya comment ilisema njooni na huku Stuttgart.
Ndio hiyo studio nakwambia kuna matukio mawili.
Nyingi sana.
Summer zinakuja, kazi ziko mingi ya. December pia kuna kazi huwa zinapatikana, lakini summer is the best time.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Sababu unakuwa na ukumbi zote ziko nje muda mwingi, kama vile hapa kuna kuwa ni kupako wazi na Waafrika wamekaa kwenye baridi sana miezi kama mitano misita.
Yeah. Yeah.
Wakati huo wanataka kila mtu akae nje kuchoma nyama nini.
Yeah.
So mambo mazuri yanakuja. Stay tuned.
Mengi sana.
Thank you. Keep watching us. This is Fella TV, Kitenge Comedy.
Kitenge Comedian. Yeah.
Asante sana.
Asante bro.
Thank you bro.
Asante sana.